Wa amruhum shura bainahum, na jambo lao ni kushauriana baina yao. Sha'nuhum al'am shura bainahum, jambo lao la ujumla ni kushauriana baina yao. Wa amruhum shura bainahum, na jambo lao ni kushauriana baina yao. Hakuna istibdadi katika rai, kwamba mtu mmoja yeye rai yake ndio hiyo hiyo, mmetaka ndio hivyo, hamkutaka hivyo. Na Mtume wa sallallahu alaihi wa alihi wasallam alionyesha hili kwa mifano, hasa katika mambo al-umuru ad-dunyawiyya, mambo ya kilimwengu, si mambo ya kiibada, ufanisi katika vita na mambo mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotokea mambo huwaita masahaba zake akawataka ushauri. Kuna hivi jamani, maadui wamekuja, tusikia habari zao, wamezingira Madina, tufanyeje jamani? Au yasema hivi, yule yasema vile. Ile rai iliyokuwa ya sawa anaichukua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuifanyia kazi. Wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamua kufanya jambo, masahaba wanaangaliana, vipi, mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam afanya hivi? Hebu tumuulize hivi alivyofanya kama si sawa katika vita na hivi. Amekwenda Badri, atafuta maji, akasimama hapa, visima vya Badri viko kule mbele, maadui wako mbele yao zaidi. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, unateremka hapa kwa sababu ndiyo maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala au ni rai yako ya Rasulullah? Akamwambia hii ni rai yangu, mimi nimeteremka tu, sio kama kuna wahi umenielekeza. Akamwambia Rasulullah, hapa patafai, vile visima vile viwe nyuma yetu, kwa sababu vile visima vina maji, viwe katika himaya yetu sisi, viwe nyuma huko, tukitaka maji tunachota twarudi, sio viko mbele yetu na maadui wako huko. Kwa hiyo tusogee tu twende kule mbele. Shura, kashauriana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamshauri sallallahu alaihi wasallam, naye akapokea ile ushauri wao, rai yao. Sasa hapa ilikuwa ni katika yale mambo ambayo si mambo ya ibadat, masala ya iman. Hakuna shura katika mambo ya iman. Sasa itakuwaje? Tuje rukunul iman hizi zikuwa ngapi hizi na hii na hii? Hakuna. Sasa swala itakuwaje? Tupange vipi? Itaswaliwa vipi? Hakuna. Wao wanasikiliza maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama mambo mengine ya kilimwengu, kama ni mambo ya kilimo, mambo ya biashara, mambo ya vita, uhunzi na mingineyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishauriwa katika hili na wao wakishauriana naye sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa kuna utaratibu huu sasa wa kuendeleza shura baina yao kwa kiasi kikubwa sana. Abu Bakar alikuwa na watu wake wa kumshauri. Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa na majlisi yake na baraza lake la shura, akiwaingiza wazee mbalimbali katika Muhajirina na Ansar, bali lakini alikuwa akimuingiza Abdullah ibn Abbas, anahudhuria pale Ibn Abbas wa hakadha. Kwa hiyo jambo hili lina mafunzo makubwa sana. Muislamu anatakiwa tujifunze sana katika mambo yetu ya kiujumla. Mambo nyumbani kwako utafanya wewe unavyoona wewe mwenyewe na watu wako, lakini jambo likiwa la watu wote, la jambo la kidini, shura ni kitu muhimu sana, kushauriana na watu. Hata ukijiona kwamba wewe una akili kuliko watu wote, lakini jambo linaloenea watu wote, basi chagua watu wenye maarifa na akili katika wao wakushauri, hata kama umewazidi maarifa, lakini taka ushauri kutoka kwao. Tutaka tufanye jambo fulani, mnasemaje? Allah hutia baraka katika mambo kama hayo ambayo maamuzi yake yameshirikishwa watu wote. Lakini wachague watu wenye kustahiki katika hilo, wenye sifa za aina hiyo za kutoa ushauri. Alhasil, kuna mambo mengi hapa ya kueleza katika aya hii, lakini Uislamu umejenga msingi madhubuti katika, tufahamu hivyo tu kwamba Uislamu umetuwekea msingi madhubuti, lakini shura isiende kinyume na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyaondoa au kuyaweka au kuyabadilisha mambo ya msingi katika dini ya Allah. Tumekaa shura Sisi tumeona kwamba kuanzia leo wanawake wasivae hijab. Shura ya kikafiri hiyo, si ya Kiislamu, ya kupingana na aya za Allah. Sawa, iko kinyume na maadili ya Uislamu, kinyume kabisa, iende na misingi ya sawa sawa.